Good morning mtu wangu nguvu, karibu sana ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo ikiwa ni Juni 4, 2019. Uhuru, habari kubwa, Dr. Mpango aanika manane yaliyopaisha uchumi wa nchi. Lakini Majira, Mpango awasilisha bajeti ya trilioni 11. Wakati gazeti la Nipashe linatuambia trilioni 9.7 kutumika kulipa deni la taifa. Tanzania, serikali yaanika mikakati 8 utekelezaji wa bajeti. Habari Leo, serikali yalipa wastaafu mafao ya bilioni 314. Mwananchi, serikali yatenga shilingi 9.72 trilioni kulipa deni la taifa. Gazeti la Uwazi, Kashfa Polisi. Habari za michezo, gazeti la Bingwa anatuambia kishindo Yanga Sports Club, na katika gazeti la Mwanaspoti linatuambia Simba ya mauaji. Moja kwa moja nianze kuangalia habari katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Mimi ni Pasco Mwakioma. Naanza na gazeti la Mwananchi. Serikali yatenga shilingi 9.72 trilioni kulipa deni la taifa. Lakini habari nyingine inasema tafulani yaibuka hukumu mauaji ya mwanafunzi wa Scholastica. JPM watoa neno marufuku ya mifuko ya plastiki. Rais Magufuli kuzungumza na wafanyabiashara wadogo. Kamati ya bajeti ya hoji uhamasishaji wa mafungu. DC anayetamani adhabu ya viboko mifuko ya plastiki. Lakini maziko ya Tshisekedi baada ya miaka miwili ya mwili kuwa mochwari. Hili ni gazeti la Mwananchi. Katika upande wa habari za michezo, Kagere sijutii kujiunga na Simba, Yanga ya nasa kifaa Namibia, Pamba Geita zabanwa nyumbani. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, serikali yalipa wastaafu mafao ya bilioni 314. Meli kubwa ziwa Victoria kuunganisha jumuiya ya Afrika Mashariki. Soko la mahindi nje lafunguka Tanzania. Lakini habari nyingine nasema operation mifuko ya plastiki ya shika kasi. Bajeti kuu ya serikali kusomwa Juni 13 Dodoma. Samatta apewa mtaa Temeke. Maandalizi ya Cranes haijawahi kutokea. Lakini habari nyingine nasema ubingwa Ulaya wampa ulaji Klopp. Julio atoa neno Simba Azam. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania, serikali yaanika mikakati 8 utekelezaji bajeti. Dr. Mpango aomba bajeti ya shilingi trilioni 11.9. Asema deni la taifa ni himilivu kwa viwango vyote. Gwajima amwagia sifa mradi wa Stiegler's Gorge. Lakini wanafunzi 103 shule za msingi Mwanza wapata mimba kwa mwaka mmoja. Ahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya mwanafunzi wa Scholastica. Ni gazeti la Mtanzania. Katika upande wa habari za michezo, Simba waibeba Tanzania, mtoto wa Jena akimbizwa hospitali. Gazeti la Nipashe, trilioni 9.7 kutumika kulipa deni la taifa. Zitto ahoji biashara kufungwa, ahukumiwa kunyongwa mauaji ya mwanafunzi. Ni mwanafunzi wa Scholastica, wengine miaka 4 jela kila mmoja kwa kufanikisha mipango. Mama wa mapacha aliyeachwa na mume alamba bingo milioni 32. Yanga yaigaragaza Simba usajili nyota, yanasa wakali waliokuwa wakiwaniwa Msimbazi akiwemo Mayanga. Afcon ya mkataa Kapombe aumia. Messi ndiye atatoa Ballon d'Or, Van Dijk huyo. Gazeti la Uhuru, Dr. Mpango aanika manane yaliyopaisha uchumi nchini. Pato la taifa laendelea kukua kwa kasi, utakatishaji fedha wadhibitiwa vilivyo. Kishindo mifuko ya Rambo tani 200 za kusanywa. Jenista atoa maagizo baraza wenye ulemavu. Mlinzi sekondari ya Scholastica hukumiwa kifo mauaji ya mwanafunzi. Mifuko 27 ya saruji ya mponza mwalimu mkuu atiwa mbaroni. Niyonzima Mkude Nyoni kimeeleweka. Makonda amwaga noti Msimbazi, atangaza kumpa mtaa Samatta. Stars yapata pigo, kocha Arsenal amzika Reis. Gazeti la Uhuru hilo. Gazeti la Majira, Dr. Mpango awasilisha bajeti ya trilioni 11.9. Aiainisha umaskini wa mahitaji ya msingi ulivyopungua, makazi yanayojengwa kwa zege, simenti Vyuma yaongezeka, huduma za umeme maji zaboreshwa. Wabunge wamwagia mamilioni mama wa mapacha wanne. Rungwe aojiwa polisi aachiwa bila masharti. Halima Mdee akwamisha hotuba ya upinzani bungeni. Kunyongwa hadi kufa kwa kumuua mwanafunzi. Magufuli apongeza Watanzania katazo la mifuko ya plastiki. Katika upande wa habari za michezo, Simba wajadili ripoti benchi la ufundi, muda wowote kuweka hadharani usajili wao. Kapombe awashangaa TFF. Anti Ezekiel aufagilia ubonge. Lakini Kapombe shangaa TFF ni beki wa timu ya taifa ya Tanzania Shomari Kapombe ameshangazwa na taarifa za shirikisho la soka Tanzania kuwa amejitonesha jeraha lake, hivyo itamlazimu kukaa kando katika kikosi cha Stars inayojiandaa na fainali kombe la mataifa AFCON. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na TFF kupitia kwa msemaji wake Clifford Ndimbo, imesema mchezaji huyo imemlazimika kuondoka kambini baada ya kujitonesha. Beki huyo alishaanza mazoezi mwezi uliopita baada ya kukaa nje kwa muda. Katika gazeti la Mwanaspoti, Simba ya mauaji, Yanga hapana, moto kwa Al Ahly. Simba ligi ya mabingwa Afrika 2008-2019. Mzambia arejea kiaina, Makambo bado habanwa. Zahera amtaja Chirwa Yanga. Mo Salah atibua dili za usajili England, lakini mchongo huu hapa. Ni gazeti hili la Mwanaspoti, kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini gazeti nyingine katika ukurasa wa nyuma, picha ni Champion, tumerudi nalo. Bingwa kishindo Yanga, Zahera kutua na kifaa matata hatari kwa kucheka na nyavu. Kwa chenga ndio usiseme, wafanya kweli kambi ya Stars, wamtoa kipa anayedaka kama nyani. Ukitua Simba Ulaya nje nje. Samatta Senegal tukutane Misri. Kigogo Msimbazi amtaja Okwi, Makonda amjaza minoti, awajaza manoti Simba. Sanchez achafua hali ya hewa. Amelikoroga. Sanchez achafua hali ya hewa, mashabiki wa mtimu wa Man United. Mkongo ya mpatano Jurgen Klopp, mastaa kibao anamsindikiza Rais. Ozil kujadiliwa Arsenal. Nimalize na Uwazi. Kashfa polisi adaiwa kushambulia raia kwa panga mtaani. Mapya yaibuka aliyedai kukatwa nyeti kituo cha polisi. Zijue biashara saba za mtaji kidogo kwa faida ya haraka. Mifuko ya plastiki yaandika historia, ijue kwa undani sheria itakayokubana ukinaswa. Mtoto atembea kwa tumbo awaliza wengi. Sanchi Luludiva na ishu ya kufuturisha yatima. Ndivyo ambavyo tunahitimisha kuangalia habari kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma.